Nafasi ya saba. Sio wao ni nani? Sio ana kadi ya wanachama wa Simba ambayo yuko.
Una ushahidi? Una ushahidi?
Mimi ndo nakwambia sasa. Sio wa JKT ana kadi ya shabiki wa Simba. Na Simba anapofungwa anaumia. Kesho nadhani atakuwa wapi? Na kesho anasafiri na timu, leo jioni amesafiri na timu ya Simba kwenda Isamuhyo. Na wao waamuzi nao kwambia wamesafiri gari moja na Simba kwenda Isamuhyo. Unalijua hilo? Nini kinachoenda kufanyika? Chakula anakula pamoja na Simba. Kuna mpira hapo? Kuna mpira. Alafu kesho tukizungumza Uchebe mnafiki. Chebe mchochezi. Chebe anaharibu nani? Hapana, ukweli lazima usemwe. Simba angekuwa yuko strong, singemkuta analalamika masuala ya GSM kuharibu ligi. Yeye mwenyewe msimu minne mfululizo na haiko strong, ni ovyo.
Kwa maana Simba yuko strong.
Umenielewa? Ni ovyo kule kwenyewe anakosema huko. Hivyo nadhani kwamba angekutana na msimu Yanga anacheza hadi finali na vigogo aliyokutana nao Yanga, Simba angefika huko.
Wanazungumzia kwamba Simba ndio wamepitia kwenye vigogo vigumu zaidi.
Vigogo gani kigumu na wewe? Nakuuliza wewe, kigogo gani kigumu?
Hapo
Kipi nitajie hapa?
Stellenbosch.
Stellenbosch nafasi ya ngapi msimu uliopita? Nafasi ya ngapi kule alikuwa? Ngoja nikuambie kitu kimoja. Unakumbuka Yanga tunacheza na Marumo Gallants licha kushuka daraja, lakini msimu tunakutana naye sisi. Umenielewa? Alikuwa yeye kwenye ligi yake alikuwa nafasi ya ngapi?
Ya kwanza.
Ya pili.
Ya pili.
Umenielewa? Tunaenda kucheza si shirikisho. Tunakutana naye yule mpaka tunamtoa nusu finali.
Yaani wewe umekutana na Marumo peke yake. Simba anazungumzia kwamba amekutana na timu ngumu zaidi ya
Ngoja, Kaizer Chiefs mimi sijakutana naye, Mamelodi sijakutana naye.
na Messi wako.
Orlando Pirates sijakutana naye. Wewe vipi unazungumza vitu gani? Bila si tatu usije hapa.
Nyumbani.
Umenielewa? Nani ambaye wewe unamuona mgumu? Gaza, mpira uko hivi, mpira sio kihivo. Simba yeye anatengeneza historia za kipuuzi. Ndio maana nawaambiaga siku zote Simba ukikaa ukiwasikiliza, sometime ukikaa naye hivi, unaweza kusema mbona wenye akili ndo hao. Hamna kitu pale.
Lakini ndio anaonyesha ubora.
Ubora gani sasa nataka nikwambie. Ngoja nikwambie, ngoja kwanza.
Yuko nusu.
Finali kacheza na mshindi wa tatu kwenye ligi yao. Finali anaenda kucheza na mshindi wa tatu kwenye ligi yao.
Sasa ubora nusu.
Na sasa nataka nikwambie huyo nani RS Berkane, licha ya kusema pepe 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 nyingi, anafungwa nje ndani na RS Berkane, hana jeuri. Umenielewa? Anafungwa nje ndani.
Nje ndani.
Bila Engineer Hersi kuenda kuomba CAF kwamba waliopo shirikisho wakutane shirikisho, waliopo klabu bingwa wakutane na klabu bingwa.
Maana hiyo ndio ikatoa engineer.
Yes.
Sio CAF wenyewe. Haya ni mawazo engineer.
Mawazo ya engineer baada ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ndo akaenda na wazo hilo kwamba ni vyema wa klabu bingwa abaki klabu bingwa, wa shirikisho abaki shirikisho, kwa sababu kama tukiwatoa watu waliotoka klabu bingwa, maana stamina yake ni kubwa kuliko waliopo wapi shirikisho. Kama ataenda kukutana na mtu mwenye stamina kubwa, nadhani shirikisho nini kinachofuata. Ndio maana sisi mpaka tunafika finali, USM Alger anacheza naye, alikuwa bingwa mtetezi wa ligi yao kule USM Alger. Nani Algeria? Au mnajisahau? Sasa alikuwa bingwa mtetezi kule.
Kwa maana
Yanga alikuwa bingwa mtetezi huko. Nakutana naye finali. Haya, sasa hivi nani bingwa mtetezi kwenye nchi zao huku shirikisho? Sasa tunaposema failures mnatuelewa vizuri. Without C3 sizungumze.
Kwa maana nataka kuniambia kwenye shughuli ya Simba hapa Mkapa ambayo inachezwa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa maana engineer hataruhusiwa kwenda kwa sababu ni mkuu wa klabu au ataenda kwa uzalendo wa kazi yake.
Nataka nikuulize, Engineer Hersi CAF ni nani?
Tunazungumzia rais.
Ngoja kwanza. Engineer Hersi CAF ni nani?
Ndiyo.
Si mwenyekiti wa vilabu barani Afrika? Na wakimwambia kwamba we mwenyekiti kama CAF tumekuteua uwe nani mgeni rasmi hapa na utavalisha hizo nani, Utatoa kombe hapo kwa mshindi. Sana simama pale. Watasema Simba kwamba hatumtaki Engineer Hersi. Na kuuliza watasema hatutaki.
So nyie Yanga.
Ngoja ngoja taratibu, mimi nataka nikuulize.
Nyie sasa.
Watamgomea Engineer Hersi kuwepo pale?
Kwanza atapokea mwaliko?
Ngoja, anapokea yeye ni nani? Si mwenyekiti. Simba, ngoja kwanza sikiliza.
Masimu.
Ngoja, sio mahasimu, hebu nielewe. Umenielewa? Ndio maana nimekwambia Simba anaongozwa na Yanga. Popote unapoenda Simba anaongozwa na nani? Na Yanga. Popote pale. Popote pale utakapoenda Simba anaongozwa na nani?
Na Yanga.
Afanye vyovyote anavyoweza. Hana jeuri kwa Yanga. Lazima kae tu kumsikiliza. Kwa hiyo hiyo siku ya finali, watake wasitake, sisi wana Yanga tuko pale.
Mnakuja.
Kiongozi wetu mkubwa yuko wapi?
Kwani mmepokea mwaliko kwa roho moja?
Sikiliza, sikiliza.
Usi mwaliko?
Ngoja sikiliza, nikwambie kitu kimoja. Si umenielewa vizuri? Kwamba ipo hivi. Sisi Yanga, Engineer Hersi ni rais wa klabu ya Yanga. Engineer Hersi ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Simba imo haimo?
Imo.
Simba imo haimo? Unapomtaja mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, utamtaja anatokea klabu gani?
Young Africans.
Wao wanashinda, wanajeuri ya kutokutaja hiyo. Na kuuliza, wanajeuri ya kutokumtaja? Wanajeuri yoyote kumluka? Hawezi kumkataa. Kiongozi wao ni nani?
Engineer.
Nakuuliza, kiongozi wao ni nani?
Engineer.
Ni engineer. Umenielewa? Ndio maana makao makuu ni wapi? Jangwani.
Ya.
Ngoja taratibu. Kafu amemuona kutokea wapi?
Pale Jangwani.
Umenielewa? Kwa hiyo Simba makao makuu yake wapi?
Msimbazi.
Jangwani. Umenielewa? Sasa hivi wakiwa na shida na Engineer Hersi wataenda wapi?
Sio utampata Cairo.
Cairo wapi?
Sio ofisi zake
Ngoja sikiliza. Anawaambia niko Jangwani, wanaenda waende? Wanaenda waende?
Wanamfuata kwenye ofisi zao.
Ngoja. Sikia. Wewe utarukaruka tu ndo kuiva kwa maharage. Umeelewa? Simba huko ataenda huko, ataenda huko, ataenda huko, ni kuchoshana tu. Kupoteza muda. Ila stili Yanga ndo baba yao. Na sisi tumeshatoa kiongozi bora Afrika. Na ndo anasimamia mpira Afrika. Mataifa yote. Nchi ngapi? 54? Nchi 54 Afrika sio? 54. Zinamtazama nani? Kutoka wapi?
Yanga.
Jangwani.
Lakini wewe Simba hawatamtambua kama ni mwanachama wa Yanga, watamtambua kama ni uongozi wa vilabu Afrika ambao wataenda kule Cairo. Haiwezi kwenda Jangwani.
Ngoja.
Ofisi yake iko Jangwani.
Iko nani? SCA iko nani Morocco. Sasa kwamba ipo hivi. Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika lazima atakuwepo. Yaani atahudhuria hii. Umenielewa? Nadhani itaanza shirikisho kuisha. Halafu anafuata kote yeye anaenda. Umenielewa? Kote? Kwa ana uwezo pale kutamka lolote na hana jeuri, hata mfanya lolote. Umenielewa hata?
Shukrani.
Ngoja nakuuliza. Kwenye game yetu ya kwanza Kayoko alifungiwa kwa sababu Simba hakunufaika. Simba hakunufaika. Ila kwenye marefari waliochezesha game za Simba ambazo Simba amenufaika wako sahihi kutafsiri sheria. Sio? Huo ndo mpira. Ndio wanaotaka tuende nao wa Tanzania. Yaani wote tutafute D, tusitafute C. Sio? Wote tutafute D, tusitafute C. C unatakiwa uwe smart. Si tunaelewana? Umenielewa? Sasa ndio maana nakuuliza wewe mwandishi kwamba mpira tunaotakiwa kuwepo Tanzania, Simba akiwa mwamuzi anayetakiwa kuonekana ni mzuri na anajua kutafsiri sheria ni yule ambaye anaifanya Simba inakuwa na matokeo mazuri. Sio Simba anapokuwa anaumia. Sio? Ndio anaonekana sahihi. Ligi hiyo bora na nafasi ya 4 barani Afrika.
Ni vichekesho.
Shukrani bwana.
Ni vichekesho.
Shukrani Uchebe.
Kwa hiyo kesho bwana, mimi nataka nikwambie. Kesho JKT poleni, nawapeni pole.
Pole.
Hivi JKT imedhaminiwa na GSM? Amna. Simba naokota tu matokeo.
Nakota mapema.
Mapema.
Kwa angekuwa labda amedhaminiwa na JC.
Inakuwa very smart. Inaonyesha upinzani. Umenielewa? Wewe angalia, ndio maana nimekuuliza, nakuuliza tena swali langu la mwisho na faida wa Tanzania. Timu zote zilizodhaminiwa na GSM, kuna timu inashuka daraja msimu huu? Unaona?
Siku vile inakutana na Simba kwa daraja.
Ngoja sikiliza, nakuuliza. Kuna timu yoyote inashuka daraja? JKT yuko nafasi ya ngapi?
Nafasi
Ya 7. Umenielewa?